Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Asulubishwe asulubishwe? Mwizi ama si mwizi? Achomwe asichomwe? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? One time si one time? Aende asiende? Bas.
Oya, order, order. Oya, magutu. Oya, wajenzi wewe. Wajenzi. Oya.
Oria, Oria. Oria, control your
Haya, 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 haya.
Oria, Oria, control your goons.
Haya. Haya.
Kabisa.
Langu jina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta.
Wa bunduki. Gachagua hana
One time kila siku.
Kabisa.
Na nataka niombe watu wa two term. Tafadhali wakati wenu itawadia.
Decorum.
Na nataka kusema hivi. Lazima Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto atuambie within 3 years ni jambo lipi ametenda ambayo inagusa maisha ya mwananchi. Hiyo ndio ilikuwa mada ambayo siku ya leo.
Mingi.
Na tukisema kwamba Ruto aende, tunasema na sababu.
Sababu.
Kwa sababu the same same Ruto PhD holder, tafadhali MCA.
Hawa ni watu wa Githurai.
Hao ni watu wa uji 2020 mbao mbao.
The same same Ruto
Hebu uliza huyu wa uji.
Control Githurai.
ambaye ni tafadhali Mozi.
Jacaranda. Kama kitu Githurai.
Boss, wacha ongee muongee. Ruto tuende chap chap.
The same same people ama Ruto mwenyewe ambaye ni PhD holder ambaye anasema yeye ni daktari.
Ah, wewe Mkisii.
Wewe, oe, nani mjukuu nyamaza.
Mzee wa dala.
Oe. The moment mnapiga kelele, the moment mjukuu atakaa hapa.
We, si mtulie.
Ruto.
Sisi
Ruto,
Dr.
udala.
Bomb tokechonege.
nyamaza bwana.
We si mnyamaze bwana.
The moment mnapiga kelele, mjukuu atakaa hapa.
Kia udala.
So, wacheni kupiga kelele, mjukuu kelele.
Order, one time anaongea, one time anaongea, order.
Mnyamaze bwana.
One time continue.
Mimi nataka kusema hivi, mambo ya Mheshimiwa Rais William Ruto anasunguka
Hii serikali mbaya ndio Gachagua alienda kotini afanye nayo kazi.
We, Duster, ni nini?
anasema ya kwamba yeye ni PhD holder.
Hizi anatupima.
Ninakubali ya kwamba Rais William Ruto is a PhD holder na ana hold PhD kwa sababu za uongo.
Wang'enjo.
So Ruto kama kuna PhD holder ni PhD holder ya uongo, ya kutudanganya asubuhi, jioni, mchana, usiku.
Amesomea nini?
Jambo la pili, nataka kukumbusha Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba Linda Mama ilikuwepo. Tafadhali.
Oe, order order.
Linda Mama ilikuwepo wakati ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai na mke Mama Margaret Kenyatta. Swala ambalo nauliza pastor ambaye anabadilisha maji na kuwa sawa. Nataka niulize Pastor Rachel, Bishop Cardinal Rachel, mke ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Sijaribu kuiga tu mfano namna mamangu Margaret Kenyatta alileta Linda Mama kwa sababu kusaidia wamama. Serikali lenu na William Ruto mumeingia, umeweka maombi mbele, munajenga kanisa ya bilioni 2.5 katika kwenye State House. Wakati Margaret ambaye alikuwa mke wa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta wawekezaji kuweka rasilimali zao kwa upande ya kusaidia wamama kama Linda Mama Beyond Zero. Mheshimiwa Margaret Kenyatta.
Hatuwezi danganywa na maombi. Maandiko matakatifu inasema kwamba wale wote ambao wanasingitia kila mara kusimama gengeni ya barabara wakisema Mungu Mungu hawataingia ufalme wa Mungu. Ni kama hao hao ambao unaona si ambao wanaongoza serikali yetu. Wameweka Mungu mbele na kujenga kanisa na mchango mingi, lakini maisha ya wananchi wa kawaida wanadhofika. Nasema aende asiende? Ndio maana tunasema hivi, lazima William Ruto atusikize ya kwamba hakuna chochote ambacho tunaweza hesabu chini ya uongozi wa William Ruto. Aende asiende? Ndio maana nasema hivi ya kwamba tunataka dawa,
Odhi kanye?
Wewe nyuma kidogo, nyuma kidogo.
tunataka rasilimali, tunataka kazi, tunataka barabara, tunataka capitation.
Kidogo nyuma.
So wakati mtu anakupigia kipindi hapa ati Ruto tutam, chunguza huyu mtu kama hajaoleka na mwanamke na kuna sababu zake.
Kweli.
Kwa sababu gani?
Umeoleka.
Mimi kama mzazi 2024, order, 2024 2024 nilikuwa nalipa pesa ya mtihani ya junior secondary grade 8 ilikuwa ni shilingi 1500.
Mzee. Mzee nyamaza, umevaa.
Leo hii grade 9 ukilipa pesa ya mtihani mtoto mmoja unamlipia shilingi 2000. Aende asiende? So tunasema ya kwamba wale ambao wanasema kwamba Ruto two term, wao wenyewe hawana bibi na hawana majukumu.
Yes.
Ona, ona.
Jambo la pili nataka kusema hivi, hatuwezi ruhusu ya kwamba Uhuru Kenyatta, tafadhali ndugu yangu,
Wajui.
Order, order wewe.
tafadhali, tafadhali, siasa usiweke kwa roho,
Order. Wewe Mrwanda, huyu
Huyu ni wa Munyoro huyu.
siasa usiweke kwa roho bro,
ni Muganda.
Huyu wa Munyoro huyu.
tulia tu. Kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na serikali lake na marehemu the late Daktari Magoha na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i walileta kitu ambacho inajulikana NEMIS, kwa sababu jui NEMIS number.
Huyu Mrwanda huyu. Akotanga mjumbe. Kwati wiki gino anamo.
NEMIS number ililetwa na Matiang'i na Magoha kwa sababu ili tujue idadi kamili ya wanafunzi na tujue idadi kamili ya zile shule ambazo tunamiliki hapa Kenya.
Anana wal ko. Ma
Imekuwaje leo hii William Ruto na serikali lake walifanya mambo ya kudukua ile nyungu ya NEMIS number?
kudukua.
Sasa wanarodesha mashule yenye haziko, shule gushi. Sasa wanalipa hizo shule ambazo haziko pesa, then wanatuambia kwamba sasa hivi wanafanya verification. Tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, wacha kutuchezea karata. Tunajua namna pesa ya capital education inaibiwa, ya kwamba mmeongeza shule kwa zile shule ambazo ziko.
Wewe Omos, order, wacha kuguza.
So ninataka kusema hivi,
Dukua ni nini ya watoka?
Omos, wacha kuguza mjukuu.
kuhack mtu ambaye amehack account ya mtu, kudukua.
Dukua. Ne dukua. Bani rek wuo.
So nasema hivi, mambo ya kudanganywa. Leo hii William Ruto anasema kwamba wanafanya verification ili watume capital education. Nataka kuuliza swali rahisi. Kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amemanage 10 years, why now William Ruto ndiye anataka kutuambia kwamba anafanya verification ndiye atume capital education?
Mwere. Mkogwe.
Nataka kusema ya kwamba Mheshimiwa William Ruto hakuna jambo lolote ambalo tunaweza gain kwake, aende asiende? So tunasema hivi, hatutaki
Aende wapi?
Odia.
jambo la kuinterfere na elimu yetu. Jambo la mwisho kabisa, nataka kusema hivi, nataka kuambia watu wa Busia,
Polisi, polisi.
Hey.
gavana inachaguliwa kwa sababu asaidie wananchi.
Yes.
Jambo la pili, tunataka gavana ambaye kuna network nje, na yule kiongozi ambaye kuna network, yule kiongozi ambaye ameleta Talanta Stadium hapa Kenya ni Mheshimiwa Honorable Super Ababu Namwamba.
Otuoma. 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 Yes. Ndio huyo gavana.
Na ndio tunasema 2027 tunataka viongozi ambao wako na network.
Yes. Yes. Ndio hiyo.
Ukienda Brazil, Ababu Namwamba kuna network ya Brazil.
Otuoma tutaki. Ndio hiyo.
Ukienda Jerumani, Ababu kuna network ya Jerumani.
Otuoma tutaki.
Ukienda Uingereza, Ababu Namwamba kuna Uingereza.
Otuoma ndio gavana
Tunasema hivi, tunataka governor ambaye kuna network kama Mheshimiwa Honorable Ababu Namwamba.
Otuoma.
2027 tunasema Ababu Namwamba ndio kiongozi ametosha kukua governor wa Busia County.
Busia ni kwetu. Wewe Otuoma must go.
Haya, usiku.
Tangazo.
Kata.
Okalati tangazo.
Kata.
Watuoma.
Haya, Musa kuna tangazo order.